Nimeshikwa na hasira, hasira, hasira. Zumaridi pumbafu, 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 pumbafu mara 70. Unaweza kuona jinsi ambavyo hao watu wamefungwa fahamu zao, wamefungwa akili wasielewe kabisa. Hii si hali ya kawaida, si hali ya kawaida kabisa. Binadamu kulitukuza jina la binadamu mwenzako. Maandiko yanasema hapana jina jingine chini ya jua litupaswalo kuokolewa au kuliabudu isipokuwa jina la Yesu. Sasa mbona watu kama hawa na suti zao na akili zao wamependeza, lakini unaweza kuona jinsi ambavyo ufahamu wao na akili zao zimetekwa. Ndio maana tunawashauri washirika wetu, jamani, msiingie kwenye makanisa ya mashetani. Hili ni moja kati ya makanisa ya mashetani hapa Tanzania. Na Zumaridi limekaa tu pale lindondocha, ni shetani limetumwa na kuzimu kuharibu jina la Yesu. Jina Zumaridi kumpafu, kumpafu, kumpafu. In the name of Jesus. Mwaka huu Mungu wa majeshi tunayemtumikia atakushughulikia. Unaweza kuona jinsi watu wanavyoinamishwa, jinsi ambavyo watu wamefungwa akili zao, wamefungwa fahamu zao. Angalia wazee na suti zao, wametulia kabisa kama wanafanya ibada, wanamwabudu, wanaliabudu jina la Zumaridi. Na huyu mwimbaji anasema sina jina jingine zaidi ya jina Zumaridi. Kumbafu mara 9,000, kumbafu mara 9,000, kumbafu. The stupid wale ambao mko hapa mnasikiliza na kuabudu hili jina la Zumaridi, wote wapumbafu, wapumbafu, wapumbafu kwa jina la Yesu. Mimi nawaombea kwa Mungu watu ambao mko hapa, Mungu awafungue macho, Mungu awafungue macho. Unaona kabisa eti watu wanazama rohoni, unazama rohoni kwa kuliabudu jina la shetani hili limetumwa na kuzimu, hili ni kumbafu kutoka kuzimu. Yaani ningekuwa karibu na hapo ningewamwagia upupu.